مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Katika darasa yetu iliyotangulia tulizungumza ni nini maana ya funga, tukazungumza funga maana yake kilugha pamoja na kisheria, tukazungumza na vigawanyo vya funga, na leo tutaizungumza funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambayo tulisema ni funga ambayo ni ya wajib kisheria, kimsingi wa kisheria, ni kwa kuwa ni funga iliyowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala haikutokana na mukallafu mwenyewe au mja mwenyewe au mtu mwenyewe, bal ni faradhi aliyoifaradhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani. Ndugu zangu, nilizungumza umuhimu wa funga kabla ya kuwa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na katika mazungumzo yangu nilipata kusema katika darasa zangu zilizotangulia kwamba funga ni katika nguzo za Uislamu, ni nguzo muhimu ya Kiislamu. Katika nguzo zile za Kiislamu, funga ni miongoni mwa nguzo za Kiislamu. Maana yake uwepo wake ni reception ya Uislamu, kama ilivyo shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, kule kushahadia, ibada ya hija. Sasa funga pia ni reception ya Uislamu, kama ilivyo pia sala ni reception ya Uislamu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoizungumza funga hii tukufu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukatizame katika Suratul Baqara aya ya 183. Naanzia darasa yangu hapo ya funga, lakini nikikazia zaidi funga hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa funga hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu ametuamrisha katika Suratul Baqara aya ya 183, anasema baada a'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mlioamini mmefaradhishiwa funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, na lengo la funga hiyo la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa ni wacha Mungu. Next darsa yetu itakayofuata, je, ni kweli funga ya mwezi mmoja ya mwezi wa Ramadhan yaweza kumhakikishia mtu ucha Mungu? Ikiwa ameishi miezi 11 hakuwa mcha Mungu, yawezekana vipi katika mwezi mmoja awe mcha Mungu? Hii ni darasa lifuatalo. Lakini kwa sasa tutizame funga kama ilivyokuwa ni funga. Kwanza ni faradhi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ameifaradhisha kwetu sisi kama ambavyo alishafaradhisha kwa watu waliokuwa kabla yetu. Na lengo la funga la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Hiyo ni katika Suratul Baqara aya ya 183. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hiyo hiyo Suratul Baqara aya ya 184 bado akazingatia pale pale kwenye kufunga, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua pamoja na kuamrisha funga hiyo, lakini wako ambao watafunga Lakini wako ambao pia ni Waislamu hawatofunga. Mwenyezi Mungu anajua hivyo. Atakayefunga ni yule anayejua uzito wa kufunga, lakini asiyejua uzito wa kufunga hatofunga. Sasa Mwenyezi Mungu akarudi kwenye nukta hii kwa yule ambaye atakayeona uzito wa kufunga kisha na akafunga, kwa sababu yuko ambaye hataona uzito wa kufunga. Akasema katika hiyo hiyo Suratul Baqara, kisha katika hiyo Suratul Baqara aya ya 184 akasema hivi: wa antasumu, na mkifunga, khairul lakum, ni bora kwenu nyinyi, in kuntum taalamun, ikiwa mnajua umuhimu na uzito na faida ya kufunga. Kwa hiyo bado Mwenyezi Mungu akatuhimiza kuifunga mwezi wa Ramadhani, kwa sababu ajua kuna mtu ni Muislamu asema la ilaha illa Allah, lakini kwa kuwa haoni, hajui nini maana ya funga, hajui matunda ya kufunga, hajui thamani ya funga, hajui faida ya kufunga, anaweza akapuuzia kufunga. Lakini utakapoidurusu ile funga, utakapoisoma funga, kama namna tulivyoanza darasa zetu mpaka leo, tukielezea nini maana ya mwezi wa Ramadhani, nini maana ya funga, fadhila za funga, yule mwenye kuona uzito wa haya mambo basi atafunga. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wa antasumu, na ikiwa mtafunga, khairul lakum, ni bora kwenu nyinyi, in kuntum taalamun, ikiwa mwajua umuhimu wa funga, ikiwa mwajua thamani ya funga. Thamani ya funga, thamani ya funga, ili tuone umuhimu wa kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili tusiwe katika wale wenye kupuuzia kufunga katika mwezi wa Ramadhani. Thamani ya funga, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukifungua katika Suratul Ahzab, bado tuko katika Qur'an, ukifungua katika Suratul Ahzab aya ya 35, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wasaimina wasaimati, wale wenye kufunga wa kiume na wale wenye kufunga wa kike. Ili uone thamani ya kufunga na uzito wa kufunga, ili na wewe utakapojua ule uzito wa kufunga uingie katika aya hii wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, na mkifunga ni bora kwenu nyinyi ikiwa mwajua thamani, faida, uzito, thawabu na umuhimu wa funga. Sasa Mwenyezi Mungu pia akaionyesha thamani ya funga katika aya hii katika Suratul Ahzab aya 35. Akasema wasaimina, na wale wenye kufunga wa kiume, taban baada ya kutaja mambo mengi. Wasaimati, na wale wenye kufunga wa kike. Walhafidhina furujahum, na wale wanaume wenye kuhifadhi tupu zao, manake sio wazinzi. Walhafidhati, na wale wanawake wenye kuhifadhi tupu zao, manake sio wazinzi. Wadhakirina Allaha kathira wadhakirati, na wale wanaume wenye kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi na wanawake wenye kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. A'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia msamaha na amewaandalia ujira mkubwa. Kwa hiyo utaona kwamba anayefunga wa kiume na anayefunga wa kike, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa funga hiyo ameandaa jambo zito: moja, msamaha wa madhambi kwa kufunga; namba 2, kupata malipo makubwa kutokana na kufunga. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na masahaba, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume akizungumzia jambo la kufunga lilivyokuwa na uzito wake, akasema ma min abdin, hakuna mja, yasumu yawman fi sabilillah, atajitolea akafunga siku moja tu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Maana yake sama Qurbatan ila Allahi ta'ala, amefunga kwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Hatojitoa mja, kwa lugha nyingine, hatojitoa mja akafunga kwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa ba'ada Allahu bidhalika al-yawm wajhahu 'anil nar, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atauweka uso wake mbali na moto. Yani kitendo tu cha kufunga, umeamka we ni funga ya sunna, ukaamua kufunga qurbatan ila Allahi ta'ala, basi funga ile inakuondosha motoni, funga ile inakutoa katika watu walioandikwa motoni. Kama ulikuwa katika watu min ahli nar, basi huondoshwa kutoka katika wale watu wa motoni. Kwa nini? Kwa sababu ya funga yako. Katika miongoni mwa thamani ya kufunga, vile vile Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema katika hadithi nyingine, innama siyamu junna, hakika funga ni ngao, funga ni ngao, yastajinnu biha al-abdu minan nari, anaitumia mja kujikinga na moto. Leo ukitafuta ngao, watu wanapopigana katika vita wanatafuta ngao za kujikinga na zile silaha za vitani. Wewe unatafuta ngao ya kujikinga na moto. Ngao ya kujikinga na moto ni funga. Kisha Bwana Mtume akamalizia kwa kusema huwa li wa ana ajzi bihi, na funga hiyo ni yangu na mimi ndo natoa malipo ya mfungaji. Umuhimu wa funga. Siku moja mmoja wa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sahaba huyu alimwendea kama anavyotuambia, ataitu Rasulallah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nilimwendea Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yani sahaba huyu katoka nyumbani kwake, kaamua bwana, mimi namfuata Mtume, naenda kwa Bwana Mtume na jambo langu nataka kwenda kwa Bwana Mtume. Huyu sahaba akatoka anasema, ataitu Rasulallah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nikamfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faqultu, nikamwambia yule Mtume, murni biamalin yudkhiluni aljanna, niamrishe kwa kitendo ambacho nikikifanya kinanipeleka peponi direct. Unaona, sijui sahaba huyo aliwaza nini? Aliwaza nini? Sijui aliwaza nini mwenyewe, akapiga mahesabu yake, akaona hapana, nataka jambo la kunipeleka peponi direct. Sasa akamwendea Bwana Mtume, alipomwendea akamwambia, murni biamalin yudkhiluni aljanna, laweza kunipeleka peponi direct. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, akamwambia alaika bisaumi, kamatana na saumu, shikamana na funga, fa innahu la idla la, hakika haina mfano, hakuna chenye kufanana na funga. Kamatana na funga haina mfano. Sahaba huyo akatoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alipotoka akarudi tena siku nyingine, akatafuta siku nyingine, akaona huenda Bwana Mtume hakunieleza mimi bwana, bado sijaelewa, basi funga, nikamatane na funga. Akawa anaona kama bado haikumtosha, yale majibu hayakumtosheleza. Akamrejea tena Bwana Mtume, sema thumma ataituhu thania, kisha nikamwendea Bwana Mtume mara ya pili. Faqala li, Bwana Mtume akaniambia alaika bisiyami, akamtilia mkazo akamwambia kamatana na funga, wataka jambo la kukupeleka peponi direct, kamatana na funga. Yule sahaba akaimizwa akamatane na funga. Kwa nini funga yampeleka mtu peponi direct? Kwanza, katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile pepo ina milango.
Ndio maana ya haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kule katika pepo kuna milango. Bwana Mtume alipokuwa akiwahimiza masahaba zake na kufunga na kwamba kufunga kwaweza kumpeleka mtu peponi, masahaba wale wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, siku moja Bwana Mtume akawaambia, ili kuonyesha umuhimu wa ile funga, akawaambia maneno yafuatayo. Akawaambia, inna fil jannati baban yuqalu lahu Rayyanu. Akawaambia masahaba zake, na kuambieni mkamatane na funga, kwa sababu katika funga, katika pepo kuna mlango kule peponi. Mlango ule wa pepo unaitwa Rayanu, unaitwa Arrayanu. Kuna mlango unaitwa hivyo peponi. Kisha Bwana Mtume akasema, yadkhulu minhu saimuna yauma alqiyama, mlango huo wanaingia waliofunga tu siku ya Kiyama. Waliofunga peke yake siku ya Kiyama ndo watapitia mlango huo. Kuingia wapi? Kuingia peponi. Kwa hiyo aliposema kwamba kamateni na swala, kamateni na funga, kamataneni na funga, ni peponi direct, kwa sababu pia katika pepo pana mlango, na mlango huo huwaingia watu waliofunga peke yao kupitia mlango huo. Akasema yadkhulu minhu saimuna yawma alqiyama, kupitia mlango huo wanaingia wenye kufunga tu siku ya Kiyama. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, hatoingia yoyote isipokuwa wao. Yuqal, wataambiwa ile siku ya Kiyama, aina saimuna, wako wapi waliofunga? Kabla ya kuingia kupita ule mlango siku ya Kiyama huulizwa, jamani, waliofunga wako wapi? Fayaqumun, wanasimama wale waliofunga. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, na hatopita mlango ule yoyote isipokuwa wao. Fa idha dakhalu ughliqa, watakapoingia tu wale waliofunga wakapita katika ule mlango, basi mlango ule unafungwa. Falam yadkhulu minhu ahad, hatoingia mwingine yoyote. Mlango ule ulikuwa ni special kwa wale waliofunga, na wale waliofunga wakishaingia kupitia ule mlango ule, imekomea pale, hakuna tena njia nyingine. Bal mbali na huo mlango wa peponi, katika vitu ambavyo vinamnufaisha mtu siku ya Kiyama, vyaweza kumfaa mtu siku ya Kiyama, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawafunza kuna mambo mawili tu peke yake, kuna vitu viwili tu peke yake, mkikamatana navyo hivyo vitu viwili, basi hivyo vitu viwili vitakunufaisheni siku ya Kiyama. Ni kitu gani? Cha kwanza kilikuwa ni funga. Cha pili, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anawaambia masahaba zake, asiyamu wal Qur'anu, funga pamoja na Qur'ani, yashfa'ani lil'abdi yawma alqiyama, ni vyenye kumwombea mja siku ya Kiyama. Yaqulu siyamu, funga itasema kumwombea mja siku ya Kiyama, ai rabbi, ewe Mola wangu, mana'atuhu ta'ama, huyu mja wako unayemuona nilimzuia chakula, washahawati bin nahar, na matamanio mchana, akawa amefunga, hajala hajanywa. Kwa hiyo nimemzuia chakula na nimemzuia matamanio mchana. Fashafi'ni fi, ewe Mwenyezi Mungu, kutokana na mimi basi ewe Mwenyezi Mungu ninamuombea mja huyu. Wayaqulu alquranu, na Qur'ani nayo itasema mana'atuhu an-nauma bil-laili, nimemzuia usingizi usiku. Fashafi'ni fi, basi ewe Mwenyezi Mungu kupitia mimi Qur'ani namuombea. Qala fayushafa'ani, basi hivi viwili vinakuwa ni vyenye kumwombea mtu. Kwa hiyo unaelewa nini? Unaelewa kwamba katika siku ya Kiyama, ikiwa wewe hautoweza kwenda direct peponi kwa funga yako, lakini funga yako ina nafasi ya kukuombea siku ya Kiyama, kukuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo umepewa vitu viwili tu ndivyo vyaweza vikawa msaada kwako wewe kukuombea. Kitu cha kwanza Kitakachokuombea ni funga yako, ndio itakuombea kwa Mwenyezi Mungu. Namba 2, kitakachokuombea siku ya Kiyama ni Qur'ani. Ndio maana nakukumbusheni katika ile hutuba ya Bwana Mtume amesemaje? Fasalullaha rabbakum biniyatin sadiqa wa qulubin tahira an yuwaffiqakum lisiyamihi wa litilawati kitabihi, kwamba muombeni Mwenyezi Mungu akuwafikisheni mfunge funga ya mwezi wa Ramadhani, lakini pia akuwafikisheni kusoma kitabu chake. Kwa nini? Kwa sababu viwili hivi ni viombezi siku ya Kiyama. Kwa hiyo funga yako itakuombea siku ya Kiyama, lakini na Qur'ani itakuombea siku ya Kiyama. Idhafatan ila dhalik, kwa kuongezea, kila jema analolifanya mja katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema kila jema unalolifanya ulipwa maradufu, yani mara 10. Mfano, ukimlisha mtoto yatima mmoja, au ukamlea mtoto mmoja yatima mmoja ukamfanyia wema, ima kwa kumpa chakula yule mtoto yatima mmoja, ni sawa sawa umewahudumia mayatima 10. Tuko sawa sawa. Utalipwa hivyo mpaka kufika mara 700. Ukitoa sadaka, ile sadaka yako, hadhi ya sadaka yako na thamani ya sadaka yako, wewe waitoa ile mara moja, lakini sio kwa thawabu zile tu, bali ile sadaka yako wewe walipwa mara 10, kana kwamba umetoa mara 10, kumbe umetoa mara moja. Thamani ile sadaka yako katika mwezi wa Ramadhani umetoa mara moja, wa hesabu zake wapata thawabu mara 10. Ndio katika hadithi Bwana Mtume akasema, kullu amali ibn Adam, kullu amali ibn Adam, kila jambo jema atakalolifanya mwanadamu yudhaafu, huongezwa, alhasanatu ashru amthaliha, kila jema moja atalipwa mara 10, ila 700 dhaf, mpaka kufikia mara 700, atalipwa mara 10 mpaka 700. Qala Allahu azza wa jalla, isipokuwa hapo Mwenyezi Mungu ameiengua funga. Funga ilipo hivyo, funga ilipo hivyo kwamba moja mara 10 mpaka kufikia mara 700. Funga haiko. Funga hesabu zake nyingine, thamani yake nyingine, thamani yake ni kitu kingine, malipo yake ni kitu kingine, ni tofauti na hayo mema mengine unayofanya. Akasema, tizama, akasema Bwana Mtume, qala Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu amesema, illa sauma, isipokuwa funga, fa innahu li wa ana ajzi bihi, hakika ni yangu na mimi ndo nalipa funga ya mfungaji. Yadau shahawatahu, anaacha matamanio yake, wa taamahu, na anaacha chakula chake, min ajli, kwa ajili yangu mimi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo funga yake itakuwa ina malipo makubwa zaidi na itakuwa ina thamani kubwa zaidi mbele yangu. Bal Mwenyezi Mungu akasema lisaimi farahatan, Mtume akasema yule anayefuturu huwa anakuwa na nini? Na furaha mbili. Furaha ya kwanza, farahatun inda fitrihi, furaha ya kwanza pale anapofuturu, kamaliza kufunga maskini funga yake. Sasa tuombe kamaliza kufunga mwezi wa Ramadhani mpaka ile Eidul Fitri imemkuta, kafunga mwezi mzima, mashallah. Furaha yake ya kwanza kukamilisha, furaha yake ya mwanzo, wallahi alhamdulillah, nimetimiza, nimefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, nimekomaa, nafunga alhamdulillah, nimestulia kama nilivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ibada ya funga. Furaha yake ya kwanza ni hiyo. Na yaweza ikawa furaha yake ya kwanza ni ya siku pia, akafunga siku nzima ile mpaka kafikia muda wa kufuturu, alhamdulillah. Alhamdulillah, sasa hivi nafuturu. Sasa kuna wale wenzetu, nataka nifuturu na kababu, nataka nifuturu na sambusa. Yaani kakamilisha pia, anatafuta na vitu vizuri vizuri vya kufungulia. Ukimwambia kuna maji anasema da, yani pamoja nafunga yote ile mbona nili shekhe wangu bado nipe wota tu. Kwa hiyo furaha yake pale anapofungua.
Lakini furaha yake ya pili, wa farhatu inda liqai rabbihi, furaha ya pili ni siku atakayokutana na Mola wake. Akikutana na Mola wake ile siku ya Kiyama, ni mtu ambaye alikuwa alhamdulillah, mwezi wa Ramadhani ukifika anafunga, ni mtu ambaye anaendekeza kufunga, anapenda kufunga, anajua thamani ya funga. Alhamisi haimpiti, Jumatatu haimpiti, sunna za mwezi wa Rajabu hazimpiti, sunna za mwezi wa Shaabani ni mtu anapenda kufunga. Tabia yake, utamaduni wake, malezi ya nafsi yake yametawaliwa na kufunga. Kisha akasema wala khalufun fihi atyab inda Allahi min rihi lmiski, na harufu inayotoka mdomoni kwake mfungaji ni bora kuliko, ni harufu nzuri zaidi ya miski. Lakini katika umuhimu, turejee tena katika Qur'an. Ndugu zangu, ukitaka kujua funga ina umuhimu, funga ina umuhimu sana. Kuna baadhi ya matukio, mfano viapo. Ukitaka kuvunja kiapo kuna utaratibu. Mfano na kusomeeni utaratibu unaopatikana katika Suratul Maida aya ya 89. Utaratibu wa kuvunja kiapo. Kwanza, Mwenyezi Mungu katika hii Suratul Maida aya 89 ameanza kusema la yuakhidhukumullahu billaghwi ma fi aymanikum. Mwenyezi Mungu achukulii vile viapo vya kipuuzi. Kuna viapo vya kipuuzi, mtu katika walai vile, nakwambia walai vile, vile viapo vya kipuuzi puuzi hivi Mwenyezi Mungu achukulie kwamba hapa kipuuzi. Bali mtu akiwa amefunga, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anahimiza, anasema usiape kwa ukweli wala kwa urongo ukiwa umefunga. Bwana Mtume anasema ukiwa umefunga usiape kwa urongo wala usiape kwa ukweli, uepuke viapo. Sasa Mwenyezi Mungu anasema hachukulii vile viapo vya kipuuzi puuzi, walakin yuakhidhukum bima aqadtumul aymana, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachukua vile viapo mlivyovidhamiria kwenye mioyo yenu. Yani umedhamiria, umeweka kiapo cha umekidhamiria, yani umekiweka fundo la moyo, yani umeapa kweli. Wewe sio ndugu yangu kabisa, nakwambia kutoka katika roho yangu kweli, yani ile kabisa imekukamata na rohoni. Wallahi wewe sio ndugu yangu kabisa, ile imekukamata rohoni kabisa. Baadaye ukagundua kwamba nilifanya makosa. Kiapo ushakiapa wewe. Sasa kile kiapo hakiendi bure bure. Ukishahapa hakuna kitu cha bure bure. Katika Uislamu kila kitu kina sheria yake. Utakapopetuka mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna sheria. Sasa ukishavunja kiapo chako wewe, kile kiapo mtakata kuvunja, kuna utaratibu wa kuvunja kiapo chochote kile ulichokiapa wewe. Kiapo chochote kile kisio tu cha kipuuzi ulichokichukulia kutoka from your heart, kutoka katika moyo wako, kile kiapo ukimekaa kina utaratibu wake. Tunaambiwa kafara lake, fakafaratuhu, kafara lake it'amu asharati masakin, kulisha maskini 10. Utakuvunja kiapo utawalisha maskini 10. Number 1. Number 2, hauwezi kulisha maskini 60 au ni kiapo chenye option. Manake option ziko mbili. Number 1, ulishe maskini 60. Number 2, kumwacha mtumwa huru. Kumwacha mtumwa huru. Hiyo ni namba 2. Kwa hiyo utachagua imma it'amu asharati masakin au tahariri raqaba, au kumwacha mtumwa huru. Mambo mawili. Mtumwa sina. Number 1. Number 2, kulisha maskini 60 siwezi. Nifanye nini? Nitakombolewa na kitu gani? Kuwalisha maskini 60 siwezi, kuacha mtumwa huru sinaye. Je, nitakombolewa na kitu gani? Sasa kinachokwenda kumkomboa mtu hapa sio swala yake, Sio sadaka yake. Kinachokwenda kumkomboa mtu hapa ni funga. Baada ya kushindwa kulisha maskini 10, baada ya kushindwa kumwacha mtumwa huru, kinachoenda kumsaidia kuchukua nafasi ni funga. Ndio akasema Bwana Mungu Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema fasiyamu thalathat ayyam, kufunga siku tatu. Siku tatu ndio inakuondoa hapo. Siku tatu ndio inakuondosha hapo. Kwa maana umeshindwa maskini 10, umeshindwa kumwacha mtumwa uhuru, kinachotakiwa kukubeba ni funga, ambayo utakaifunga siku tatu. Utaona uzito wa nini? Wa funga. Inaweza kukukomboa katika kiapo chako. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema mtu anaweza akawa mwanadamu ni mtihani kwenye familia yake. Familia haimpendi bwana, mkewe hana raha naye, watoto hawana raha naye, yani familia, yani kila fanyalo hata jema. Kuna watu wana namna hiyo, wanasema mimi bwana kwenye familia nuksi bwana, hata nikisema tu tambua kaa chini. Sasa inawezekana mtu ni mtihani kwenye familia yake, number one. Number two, mtu anaweza akawa ni mtihani kutokana na mali yake. Yaani maskini anatamani kupendwa kwa moyo wa dhati na watu, lakini watu hawampendi isipokuwa wampenda kupitia ile mali yake, wampenda kwa sababu ya mali yake. Ni mtihani pia. Yaani mtu hakupendi wewe isipokuwa anapenda kile ulichokuwa nacho tu peke yake, lakini lau wewe ukatenganishwa na kile ulichokuwa nacho hakupendi tena. Mtu yuko karibu na wewe kwa sababu ya ulicho nacho, ana get something kutoka kwako. Akikikosa kile kikiwa hakipo, wewe hana mapenzi na wewe tena. Huo pia ni mtihani. Unaweza ukaona watoto wangu wananipenda kwa sababu tu kumbe unawalisha vizuri. Mke wangu ananipenda kwa sababu tu unamhudumia vizuri, anavaa vizuri, akitaka hela unampa. Maskini ya Mungu naye anajua sina cha kuniweka kwa mwanaume isipokuwa ni hizi senti zake. Kwa lugha nyingine, hapendwi mtu, lapendwa pochi. Kwa lugha ya Kiswahili ya leo, kupenda tumemwachia mama yako mzazi, lakini sisi tupenda pochi. Ni mtihani. La, wakati mwingine ni mtu na jirani yake. Maskini huyu jamaa umpenda jirani yake, lakini jirani yake ana time naye bwana, wala hataki kumsikia wala hataki kumuona. Ye jirani yake akipata shida yeye namba moja, lakini jirani yeye mwenyewe akisikia jamaa kapata shida wala hashughuliki. Ni mtihani. Jirani hana time naye. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema chenye kuweza kurekebisha mazingira haya ya wewe kutokuwa na mazingira mazuri na familia yako, wewe kutokuwa mazingira mazuri na mali yako, watu hawakuoni isipokuwa wanaona pochi yako. Yani wewe kurekebisha mazingira yako na jirani yako, hakuna uzuri auonao jirani yako kutoka kwako. Basi njia ya kurekebisha ni mambo matatu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, fitnatu rajuli fi ahlihi, mtihani wa mtu katika familia yake, wa malihi, na mali yake, wa jarihi, na jirani yake, tukafiruha, vile vinaondoshwa, huondoshwa vile na vitu vitatu: as-sala, sala inaondosha hali hiyo, wasiyamu, na funga inaondosha hali hiyo, wasadaka, na sadaka. Vitu vitatu: swala, funga, sadaka. Hivi vitu vitatu vinaondosha mazingira mabaya uliokuwa nayo katika familia yako, vinaondosha mazingira mabaya uliokuwa nayo katika mali yako, na mali yako inakuondosha mazingira mabaya uliokuwa nayo na jirani yako. Kama tana na funga, kama tana na swala, kama tana na sadaka. Ndugu zangu, ya kuzungumza kutokana na funga yako mengi, ni mengi sana, lakini nimependa kisa hichi kidogo cha kufunga, wabihi akhtatim, kikimhusu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume siku moja aliulizwa, kwa nini wapenda kufunga siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi? Mtume sallallahu alayhi wasallam, Akifunga Alhamis anafunga, Jumatatu anafunga. Masahaba akawa anamuuliza, kwa nini wapenda wewe kufunga Alhamis na kufunga Jumatatu? Bwana Mtume anasema, akasema dhalika yaumani, hizo ni siku mbili, tu'radhu fihima al-a'malu ala rabbil alamin, ni siku mbili ambazo matendo ya mja hunyanyuliwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matendo ya mja huinuliwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au matendo ya mja huwasilishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Akasema wa uhibbu an yu'radha amali wa ana saimu, na mimi ninapenda matendo yangu yanapoinuliwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yainuliwe hali ya kuwa mimi nimefunga. Kwa sababu kubwa ya kupenda Bwana Mtume kufunga Alhamis na Jumatatu ni kwa kuwa siku hii matendo ya Jumatatu au Alhamis, matendo ya mja huanikwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa Bwana Mtume anasema napenda matendo yangu yanapoanikwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaanikwe nikiwa nimefunga. Lakini pia akaulizwa vile vile, kwa nini wapenda kufunga Shaabani sana? Tunaona mwezi wa Shaabani waufunga sana. Akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, dhaka shahru, huo ni mwezi, yaghfalu nnasu anhu, watu wanaghafilika na mwezi huo ambao upo baina Rajaba wa Ramadhana, mwezi uliokuwa baina ya Rajab na Ramadhani. Watu wanaghafilika huo mwezi. Rajab watu wanaweza kujitumatuma hapo wakafunga, mwezi wa Ramadhani wanafunga, lakini huo mwezi wa Shaaban si sana, watu wanaghafilika huo mwezi wa Shaaban. Akasema Bwana Mtume, wa huwa shahru, ni mwezi ambao turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, matendo ya mja huanikwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi wa Shaaban. Kisha akamalizia kusema fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana saimu, na ninapenda matendo yangu yainuliwe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwezi wa Shaaban na hali ya kuwa mimi nimefunga. Utaona namna Bwana Mtume alivyokuwa akiitumikia funga. Utaona ibada ya funga namna ilivyokuwa ya thamani kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na Bwana Mtume anataka tuipe funga thamani hiyo. Ikiwa tu funga ina thamani, ni vipi ikiwa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ni vipi hii funga tuliowajibishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukafaradhishiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwa hiyo ndugu zangu, haya ni machache katika darsa yangu ya leo. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.